Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tunatuna kwenye mitandao ya kijamii. Naona hapa TEAM ZARI wanafurahia kweli kweli hii video ambayo imeweza kupostiwa na Mama Dangote wakiwa kwa South Africa. TEAM ZARI wanakuambia Mama Dangote, next time basi jitahidi, basi jitahidi sana, fanya juu chini na Nasibu Junior awepo. Yaani manake TEAM ZARI wenyewe huwa hawamuhesabu kabisa, hawamuhesabu mtoto wa Hamisa Mobetto kuwa ni mtoto wa Diamond. Licha kuwa kuna makando kando mengi sana yanaendelea kutokea kila siku, lakini pia sasa hajawahi kutamka Diamond kwamba yule mtoto simtaki. Hajawahi kusema chochote kwamba mtoto mimi si wa kwangu. Anaandika tu caption, lakini yule mtoto sisi tunajua ni wa kwake. Unajua zile. Sasa TEAM ZARI baada ya kuona hiyo video wakiwa wanafurahia kabisa, Mama Dangote akiwa na familia yake, Diamond hivyo, kina Focalist, watu wengi sana kwenye ile video. Mama Dangote amefurahi kweli kweli na kaja akaposti na kusema kwamba Jisachi ni jina la ngoma, Jisachi ambayo amefanya Diamond pamoja na Mangwair, rest in peace. Lakini TEAM ZARI wao wanakuja hapa wanasema kwamba Mama Dangote, tunakuomba sana, tunakuomba sana, tunakuomba next time utakapofunga safari kwenda South Africa, utakapofunga safari kwenda South Africa, jitahidi umbebe na NJ muende akakutana na ndugu zake wengine. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Mama Dangote. Kama tukuangalia, au akisema kwamba anajiita I am Zari Nation, akisema kwamba ukisikia ukoo umejaa ndo huu sasa. Unaposikia neno ukoo umejaa ndo huu sasa. Kakosekana tu hapa Nasibu Junior. Inshallah next time Mama Dangote naomba umbebe na yeye aende South Africa ili akaenjoy na ndugu zake huko kwa Madiba. Uweza kwamba umenichekesha kweli kweli, nimefurahia sana. Yaani kiukweli Mama Dangote asije kumwacha NJ tena, aende naye kabisa. Yule mwingine Dulla Makabila atajijua yeye ni wa upande upi. Kama ataenda kwa Blinenga aende, na kama ataenda Kenya basi aende, lakini sisi tunawataka ni hawa tu watatu tosha. Wasema ila tusiseme sana dada, kwa sababu ninyi familia ina kiki sana. Yani unaweza kawa nakatata mtoto kumbe anatafuta tu kiki ya kuzungumziwa. Endeleeni kuongea alafu mwisho wa siku mje mwaibike wenyewe. Mimi naamini kabisa hawa watu bado wapo wote. Wanasema kwamba jamani, tutafute pesa mjini, hakuna kuzeeka. Angalia Mama Dangote anazidi kuwa mdogo kabisa kila kukicha. Zari the Boss Lady ndo hivyo kabisa, ndo hata akui. Kikweli pesa ndo kila kitu katika maisha ya sasa. Wasema siku zote mapenzi ya kweli huwa hayafi. First family, mambo mengine ni baadaye. Mama Dangote anafurahia sana familia yake, anaenjoy sana. Hicho ndio kitu cha msingi na cha muhimu kwa sasa. Wasema appreciate the family, wasema kwamba unahitaji kufuatilia mahusiano ya mtokee. Wasema kwamba yani every time I see Zari and daughter, yani mimi nafurahia sana. Nafurahia mno, nafurahia sana. Wasema rest in peace Albert Mangwair. Wasema huko ndiko mapenzi yalikoanzia sasa jamani, wanapendana sana. Wanasema kwamba Zari na Mondi hawajawahi kuachana hata siku moja. Washaachana, ndio maana Zari unamwona yuko na mpenzi wake, Diamond pia mali yuko na Zuchu, kwa hiyo washaga achana. Anasema kilichobaki hapo ni kulea watoto wao, wana show love kwa watoto. Kwa hiyo watoto wao hawataki kuwakosesha furaha. Baba tumemiss, mama tumemiss baba, wanaondoka wanakuja kwa babao. Baba tumekukumbuka, baba anafunga safari na South Africa. Kwa hiyo kilichobaki wao ni kulea watoto na kuwapatia watoto wao furaha inayohitajika, wasionekane kama vile kuna kitu wanapungukiwa. Wasema kama nakupenda mama, big up. Wasema maisha ndo haya sasa. Ongela sana. Sema mbona kama kaka Diamond hajamkumbatia mama Tiffah? Sijapenda kwa kweli. Wasema njaa kali kumbe Kumbe inaibua vipaji. Wasema du, kweli sio poa. Nawapenda sana hawa watu jamani. Namsikia Mkali Ngwea akiendelea kushusha magoma yake hapo. Wasema kwamba Zari mama lao. Wasema wadada wa kazi za ndani karibuni. Diamond kama sura imezeeka hivi anafanya kazi sana huyu mzee baba. Wasema nyie sio siri Diamond anawapenda watoto wake. Hebu angalia alivyomkumbatia kwa nguvu jamani hadi raha. Wasema kwamba true love never die or the best hii familia. Wasema haya mama tunawapenda ninyi nyote. Wasema tajiri wa kimataifa Simba bosi wanyoshe wa shamba bali mkeni wa roho ya kwa nini. Wasema kama huyo Ngwea tena ulomtagi. Wasema kwamba unaachaje sasa kujipatia sofa, okay? Wasema kwamba da hii collab ilikuwa hatari sana. Jiz Mabofu, Ngwea Mungu amfanyie wepesi huko alipo. Wasema huko ukoo wako Mama Dangote unafeli wapi zamani kumrudisha Zari the Boss Lady, tunampenda sana. Wasema kwamba rest in peace Ngwea. Wasema kwamba nimependa sana kwa kweli familia, ila Tiffah kafanana na dada yake hadi mapozi. Wasema kwamba familia hii naipenda sana, safi sana. Ukipata familia safi kama hii basi unafurahia tu maisha jamani. Enjoy the fruit of your son. Wasema Jisearch, wasema kwamba the best family ever. Wasema kwamba jamani naipenda hii familia, hata kama mnichukie ila mimi nawapenda sana. Wasema asanteni kumkumbuka mdogo wetu Albert Mangwair. Asanteni sana kwa kumkumbuka Albert Mangwair. Wasema kwamba good family. Wasema kwamba sana napenda sana hii ngoma. Wasema kwamba Mama Dangote, wow, I love this union. Tiffah anaunganisha ukoo jamani. Tunamtaka na NJ pia awepo. Siko mama kuleni tu pesa za mlemavu wa Kimakonde na hana cha kufanya, hii ni vita ataiweza kweli? Eti kwamba kina Diamond ndio endelee tu kula pesa za Harmonize kwa sababu Harmonize ni mlemavu hawezi vita ya kupambana na Mondi. Unasema kwamba Zari on top. Jamani nampenda kweli kweli mama Tiffah kwenye ubora wake. Unasema kwamba amjarogwa tu nyie, amjarogwa tu nyie jamani. Maana Harmonize kule ameshatangaza vita na nyie. Unasema kwamba mama waite hawa ndugu, uzungumze nao. Mama, mimi napenda wakiwa pamoja inshallah. Allah akupe hekima, uwaite wakutanishe waweze kukutana tena, wawe mke na mme kama tulivyozoea sisi jamani. Miaka inazidi kwenda, toka 2018 bado watu wanaamini Diamond watakuja kurudiana na Zari the Boss Lady. Almost miaka 5 iliyopita, lakini bado watu wana imani watakuja kukutana. Wasema kwamba Zari the Boss Lady kwenye ubora wake. Wasema yes, I get the track, it's hot. Wasema kwamba wacha we, mambo ni moto kweli kweli huku, mambo ni pambe sana. Kuna watu wanaishi maisha ambayo ni expensive sana, wanaishi maisha ambayo ni ya ndoto zao, lakini wengine tunasukuma tu gurudumu maisha yaende, lakini hatuishi maisha ambayo tunayataka. Wasema kwamba Jisache se bonge la ngoma, nimependa sana hii ngoma, Mama Dangote, nimependa sana hii ngoma Mama Dangote. Wasema kwamba I say kipindi hicho Ngwea alikuwa ni wa moto, Diamond pia alikuwa ni wa moto kweli kweli. Lakini sasa anaimba muziki tu ili basi, ili mradi tu ziende. Ili mradi tu kaimba. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa Mama Dangote. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako pia tutapata nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, nakuomba basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja. Maanake hapo wewe unakuwa kwa naomba usisahau kusubscribe na kulike na comments ili tuende pamoja. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo tunakuwa tunapata nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibrace. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao.